Natumaini mnaona maoni ya huyu mdada ya kwamba kuna somo ambalo nilifundisha la kwamba mwanamke hawezi kumsahau mwanaume ambaye alikuwa anampiga yani kufanya faragha, alikuwa anaunganisha mabao kama ataolewa na mwanaume mwingine, na ndio maana ameweza kutoa maoni ya kwamba akishakuoa anapiga kabao kamoja alafu analala. Ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu ambazo huwa zinapelekea mwanaume kuwa hivyo katika ndoa baada ya kumuoa mwanamke, ili hali kipindi cha mahusiano alikuwa anaweza kuunganisha mabao. Kwa nimeweza kusogezea sababu ambazo huwa zinapelekea mwanaume kama alikuwa ni mzuri kitandani mlipokuwa kwenye mahusiano, lakini baada ya kuoa huwa inamfanya aweze kupiga kibao kimoja alafu asitamani kuendelea kufanya faragha. Kwa hiyo nimeweza kusogezea sababu ambazo zitaweza kumsaidia huyo mdada au kwa faida ya watu wengi waweze kujua ni sababu gani ambazo zinapelekea mwanaume anaweza kuwa ni mzuri sana kabisa kufanya mapenzi wakati wa mahusiano, lakini baada ya kuolewa au baada ya kuoa wewe mwanamke ikawa anapiga bao moja. Sababu ya kwanza ni kwamba mwanaume kumzoea mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo huwa inapelekea mwanaume kuanza kupiga bao moja. Mwanaume yeyote huwa ana kasumba ya kwamba endapo kama atamzoea mwanamke ni kwamba huwa ile ladha ya mvuto inapotea kwake. Kwa hiyo huwa inamfanya aweze kukojoa. Kwa hiyo yani aweze kukojoa bao moja. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea mwanaume baada ya kuoa mwanamke katika ndoa ya kwamba awe anapiga bao moja. Na pia sababu ya pili ni kwamba mwanaume kuwa na majukumu mengi ya familia. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume anapoingia katika ndoa anakuwa na majukumu mengi ya kuhudumia familia. Kwa hiyo hali hiyo akili yake haiwazi sana mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo humfanya au ambayo hufanya wanaume waliopo katika ndoa wawe wanakojoa kwa bao moja. Na pia sababu ya tatu ni kwamba mwanaume anakuwa ameshachoka kitumbua cha mwanamke kwa sababu kakishakizoea, na hali hiyo inamfanya hisia kutokuwa nazo za kunyandua au kuunganisha mabao. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiyo kwamba ikitokea mwanaume akazoea kitumbua itakuwa ni hivyo katika ndoa, kwamba atakuwa anapika kimoja alafu analala, endapo kama hautokuwa unajibadilisha katika swala la kufanya mapenzi. Mfano mwanaume kama ameshakuzoea kitumbua chako usiwe yani unakizoesha jinsi kilivyo. Mfano unavaa bikini, mfano siku nyingine unavaa chupi ya kawaida, unavaa kibukta. Hii itamfanya mwanaume kuweza kuunganisha. Lakini sababu ambayo wanafanya mwanaume kuweza kupiga kibao kimoja ni kwamba kuzoea kitumbua cha mke wake. Kwa hiyo huifanya aweze kupiga kibao kimoja. Na pia sababu nyingine ya nne ni kwamba kutokuwa na hamu na wewe kabisa za kufanya faragha. Hii pia humfanya mwanaume kuweza kupiga kibao kimoja. Hii kwa sababu huwa inatokea mwanaume anapo mzoea mwanamke, huwa hisia za kufanya faragha na huyo mke wake huwa zinapotea. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea mwanaume kuweza kupiga kibao kimoja na asiweze kuendelea. Na pia sababu nyingine ya mwisho ambayo humfanya mwanaume aliyekuwa anaunganisha mabao aweze kukojoa kwa bao moja ni kwamba kutokuwa mbunifu mwanamke wakati wa kufanya faragha. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume anapomuoa mwanamke, asilimia kubwa ya wanawake wengi huwa ni mambumbumbu baada ya kuolewa katika ndoa. Yaani wao huwa wanaamini mwanaume ndiye anatakiwa ashughulike katika kufanya mapenzi. Kwa hiyo hali ambayo hupelekea mwanaume baada ya kumuoa mwanamke alafu mwanamke akawa ni gogo, humfanya mwanaume aanze kuna yeye kuendana na jinsi ambavyo mwanamke anakuwa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea wanaume wengi waliokuwa wanawasha moto kipindi cha mahusiano, lakini katika ndoa wao wanapiga bao moja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo sababu tano ambazo zinapelekea mwanaume aliyekuwa anaunganisha mabao katika mahusiano, lakini katika ndoa anaweza kupiga au anapiga bao moja. Kwa ushauri zaidi au video za kufanya faragha kwa wale ambao wanahitaji kujifunza au kwa wale ambao wanahitaji kuweza kujiondoa hisia, ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utalipia shilingi 10,000 na pia utapewa ushauri kupitia hiyo shilingi 10,000. Utatumiwa video na pia utapewa ushauri endapo kama utakuwa unahitaji ushauri. Naitwa Isaac Kanyankole, karibu zaidi uweze kujifunza na mimi Isaac Kanyankole.